Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kama majina kwa wale ambao wanijui, naitwa Evangelist Boniface. Yesu ni Bwana na ni Mwokozi katika maisha yangu. Aliniokoa na aliniita ili nikaweze kumtumikia. Ninamshukuru Mungu ni kwa sababu yeye ni Bwana na yeye ni Mwokozi katika maisha yangu. Ni kwa sababu aliniokoa nikiwa kijana wa miaka 17, aliniita. Na hakika kama si kwa nguvu zake, siku ya leo singekuwa hai, siku ya leo singekuwa mzima. Ni kwa neema na ni ulinzi wake. Ni kwa sababu hakuna kitu nimesababisha ili niishi, bali ni kwa neema yake. Kwa sababu yeye aliona wakati sikuwa nafaa, akanifanya mwana katika ufalme wake, akanilipia gharama. Kama vile mtu anapooa huenda anapeleka mali yake, anapeleka mali kwa msichana, mali ametoa mke anamlipa. Hivyo hivyo Yesu ndipo alionilipia gharama ili nikaweze kuwa mwana katika ufalme wake. Ninamshukuru Jehova mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, yule aliokoa Danieli katika tundu la simba, yule aliokoa Shadraka, Meshaki, Abednego katika tanuru la moto, yule aliyedhihirisha katika ufalme wa Nebukadneza. Ninamuinua huyu Jehova mwenye anasababisha sisi tunaishi na sisi tuko wazima na tuko hai. Tunazo sababu zote za kumshukuru Mungu. Ninasema apokee sifa na utukufu. Nikiwa mahala hapa, niko chini ya mchungaji ambaye ni Ernest Mwendo, ambaye ni my pastor, ambaye ni is our bishop, the Grace Community Chapel, ambaye ni Mungu amemuita ili akaweze kumtumikia tukiwa chini yake. Ni kwa sababu mtu yoyote asiye na baba, ninaweza nikasema ya kwamba anahitaji baba. Kwa hivyo hata mimi niko na baba nikiwa katika hii kanisa ya Grace Community Chapel. Wote anaotutazama, nimekukaribisha hapa katika kanisa hili ya The Grace Community Chapel hapa mji wa Kitengela. Unapofika Kitengela, unapofika Eastmart, unasonga na hiyo barabara, unafika mahali ambapo kuna Old Naivas. Ukifika pale kuna Deliverance Road, na pia kuna Baraka Road. Kuna barabara iko katikati ya Deliverance Road na ingine ya Baraka Road. Kuna ingine iko hapa, mimi ninaweza nikasema ni Grace Road kwa sababu inakuja mpaka kwa mto ambaye ni kanisa iko hapa inaitwa The Grace Community Chapel, na mimi siku ya leo naweza nikasema ni Grace Road. Haleluya. Kwa hivyo barikiweni sana wale mnanitazama, ninawaalika kanisani. Yule ambaye hajaokoka, ninakuomba ili ukabidhi maisha yako kwa Mungu. Ni kwa sababu kusudi kuu la Mungu ni tumwabudu na tumtumikie hapa chini ya jua, ni kwa sababu tuko kwa chini ya jua kwa muda. Haleluya. Hapa nataka nikwambie mpendwa, tunahitaji Mungu atusaidie sana katika maisha yetu, ni kwa sababu bila Mungu hatuwezi. Wewe mgonjwa, wewe ulio na shida mbalimbali, wewe umelemewa na maisha, wewe unasikia hali yako ni ngumu, hakuna mahali unaweza pokea msaada ila kwa Mungu. Mungu peke yake ni yeye msaada wa kweli na uzima. Yeye peke yake ni yeye njia ya kweli na uzima. Yeye ndiyo daraja. Usidanganywe na mtu. Kuja kwa Yesu. Wewe umejaribu kwa maisha ya waganga, umejaribu maisha ya kila namna. Nataka nikwambie msaada wako ni kwa Mungu. Hata yule mwana mpotevu aliyekuwa pale kwa baba yake, aliyetisha msaada, ili aliyotisha baba yake mali ili akaweze kujitenga na mali yake, akaharibu kwa makahaba na kwa anasa za dunia. Alifika mahali ambapo mali yake iliisha na akaweza kurudia kwa mawazo yake akiwa pale aliyokuwa analisha nguruwe kwa ule tajiri. Nataka nikwambie mpendwa, alitafakari na akakumbuka kwamba kwa baba yake watu wanakunywa na kuzaza na yeye anateseka. Akasema hata kama itakuwa mwana, wacha nirudi kwa baba yangu. Na huyo kijana hakika akiwa amerarukiwa, akiwa ameishiwa, akasema wacha nirudi kwa baba yangu ili nikakuwe mwana. Na wakati aliweza kurudi pale kwa baba yake, baba yake alimpokea kama mtoto tena, hakuweza kumtupa, alimpenda tena, akamvalisha mavazi, akamvalisha nguo zingine, Akamfanya tena mwana tena. Hakusema kwamba nimeshakupatia mali yako, enda kwenye utaenda, lakini alimpokea. Bwana Yesu asifiwe. Alimpokea na akamfanya tena mwana. Ndivyo hivyo, hiyo ishara inatuonyesha kwamba Yesu Baba ni Yesu Kristo, ambaye mwana mpotevu ni yule ambaye hajaokoka, yule ambaye amerudi nyuma katika maisha yake ya wokovu, na yule kijana wa pili aliyekuwa pale malishoni akilisha ng'ombe akasikia kelele na mayowe kwa sababu aliyepotea amerudi tena, ya kwamba ni mimi na wewe ambao tumeokoka. Na yeye Yesu anasema kwamba ufalme wa mbingu hauko huku na kule, bali uko ndani. Anasema kwamba ufalme wa mbingu unakaa ndani yetu, ufalme wa mbingu uko ndani yako. Kwa hivyo ni wewe uchukue hatua, ujirudie kwa mawazo yako, ujirudie katika maisha yako, uone ni wapi umeachia njia na ukaweza kurudia Mungu, kwa sababu Mungu anataka tujitakaze, Mungu anataka tutubu, Mungu anataka tumtumikie. Kwa hivyo nataka niweze kusoma neno kidogo, nataka nisome neno nikuhimize ya kwamba kwa mahali pale na Mungu ataweza kubariki. Haleluya. Kwa hivyo Mungu aweze kubariki tunapozidi na kuongea katika ili neno, kusemesana, kwa maana neno la Mungu ni nguvu ya Mungu. Neno la Mungu ni chakula cha rohoni. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu linatukosoa. Kanisa la Mungu ni kama garage, watu wanakimbilia pale, wale walio na shida wanapokea msaada katika kanisa la Mungu. Yesu Kristo amesimama malangoni, anataka mtu yule ambaye atamfungulia. Nitasoma neno la Mungu na ambaye najua kwamba itatubariki kila mmoja, wewe ulio kwa ngari, wewe ulio mahali unafanya kazi, wewe unaangalia YouTube, unaponiona, wacha nikwambie kwamba nataka ujue kwamba Mungu ndio msaada. Haleluya! Na utabarikiwa ukiwa mahali ulipo katika jina la Yesu. Wacha niombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, pokea sifa na utukufu, mwenye nguvu, uwezo na mamlaka, ambaye ni Mungu ulituita ili ya kwamba tukutumikie, uliyeniita ili nikutumikie. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu, pokea sifa. Ninaomba ya kwamba utusamee dhambi na makosa na ututakaze. Tunakushukuru kama kanisa, kama jamii, kama taifa la Kenya. Pokea sifa Mungu Jehova katika jina la Yesu. Bwana, siku ya leo ninakuinua, siku ya leo nasema ni asante kwa wale ambao wananitazama, kwa wale wananisikiliza. Wacha Mungu kwa wabariki wale ujumbe huu, wacha ukaweze kufikia wengi, wale ambao Bwana wajaokoka wakapata kuokolewa, wale walio na shida wakapata kupona. Wacha Mungu uitwe Mungu, kwa sababu ni Mungu unaishi katika neno na vilindini za neno lako. Wacha Mungu uitwe Mungu katika kanisa hili. Wacha Mungu uitwe Mungu juu ya wapendwa wote wanaokutafuta na waliofungwa mateka. Ninawaombea kufunguliwa. Ninafunja kila ngome za shetani, ninafunja kila mipango yote ya ibilisi ambayo inayopingana na Injili, inayopingana na kanisa, inayopingana na majamii, inayopingana na watu wako Mungu. Bwana wa majeshi, tupinganie. Wewe ni mtetezi, wewe ni ngao na kigao. Uinuliwe milele, utukuzwe milele katika jina la Yesu Kristo. Ninakuinua na ninakutukuza, na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Neno la Mungu inasema katika kitabu cha Revelation chapter 3. Revelation chapter 3, chapter 3 verse 20 inasema, "Listen, listen, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and open the door, I will come in and eat with them. Victor I will give the right to sit beside me on my throne, just as I have been victorious and now sit by my Father on my sorry. Just as I have been victorious and I now sit my Father on his throne." Swahili nasema hivi: Sikiliza, mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi.
Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Mshindi nitamjalia kuketi pamoja nami juu ya kiti cha enzi, kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu juu ya kiti cha enzi. Aliye na masikio basi asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niseme jambo ambaye Mungu anataka. Biblia inasema ya kwamba Mungu ametafuta mtu miongoni kwetu ama hapa chini ya jua, mtu ambaye anaweza akasimamisha mboma na amekosa. Biblia inasema kwamba Nehemia wakati kuta ya Yerusalemu iliweza kuanguka. Haleluya. Ilikuwa imeanguka miaka 150, lakini waliweza kujenga na miaka 52. Hivyo hivyo ndivyo Biblia, neno la Mungu linasema. Na kama vile Mungu alivyo tumia Nehemia akaweza kuona mahali paliopomoka, akatazama na akaona ya kwamba katika mji huu unahitaji Mungu, akaweza kufast, akaweza kuhuzunika katika moyo wake, akiangalia jinsi anaweza akasimamisha mahali paliopomoka. Inaweza kuwa kwako pamepomoka, inaweza kuwa kanisa imepomoka, inaweza kuwa nchi yetu ya Kenya imepomoka. Yaani Mungu anataka atumikie, anataka atumie mtu ambaye anaweza akaangalia mahali paliyo na shida na kuweza kuregesha. Lakini Mungu ametazama, amekosa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametazama kwetu na amekosa kuona mtu anaweza akasimama katika pengo lake na kuona kuacha maisha yake ya kawaida, ile tunaita comfort zone, ili akaweze ya kwamba akaweze kuregesha mahali ambapo pameregea. Mungu ametazama, amekosa. Na Mungu anataka mtu ili akaweze kusimama, akaweze kusimama katika jamii lako, akaweze kusimama katika kanisa ambalo naliabudu, akaweze kusimama katika nchi yetu ya Kenya, akaweze kusimama katika dunia mzima. Mungu anatazama, amekosa. Nami siku ya leo Mungu ananituma nikaweze kuambia ya kwamba Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka mahali palio bondeka, mahali palio na shida ukaweze kuregesha. Lakini anapotazama mioyo yetu anaona kila mtu ako katika hali yake ya kawaida, hali yake ya usawa. Lakini Mungu akiwa mbinguni anatazama chini ya jua, anataka tuangalie maeneo yetu ambapo tulio na shida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweze kuambia, inaweza kuwa kwenu, yani maisha ya kwenu hiyo iko katika maisha ya giza. Mimi naweza nikakwambia ushuhuda na kwangu ya kwamba niliozaliwa katika boma iliyo na shida, nikazaliwa katika maisha ya umaskini, nikaweza kukosa kuhitimu masomo na nikaweza kupitia hali ngumu sana ambaye ni siwezi nikaweza kutoa ushuhuda, ni maisha marefu. Lakini wakati niliamka hivyo, Mungu wakati aliniita, nikaweza kuangalia mboma yetu, nikaona mboma yetu inaitwa mboma kwa mganga. Lakini Mungu wakati aliniita, nikakuwa najiuliza, ninaweza nikabadilisha mboma hii namna gani? Ya kwamba Mungu aliniita nikiwa kijana mdogo, na wakati aliniita nikiwa kijana mdogo, nikaweza kwenda nyumbani kwetu na nikaweza kuambia wazazi na ndugu zangu Inapaswa tutubu na tugeukie Bwana. Na katika hiyo hali Mungu akanitumia mboma yetu, kila moja anasema Yesu ni Bwana. Hata wewe ulio mahali pale, Mungu anaona ya kwamba hapo kwenu kuna shida mbalimbali. Maybe watu wanazaliwa na wanakufa kabla siku zao. Maybe pale kwenu mnakaa maisha ya shida, watu wanakunywa pombe, watu wanakula mikuka, drugs na vitu ambayo tukuze Mungu, watu ambao wasiosimamisha hata familia. Mungu anataka akutumie katika eneo ya kwako ili ukaweze kusimamisha mboma, ya kwamba unaweza kuwa wewe binafsi umeshikwa mateka, ujielewi katika maisha yako ya wokovu. Mungu anataka atumie mtu ya kwamba akaweze kubadilisha maisha yako, na Mungu anataka kutumia wewe. Wewe ni pastor, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu, wewe unatumikia Mungu katika karama yoyote. Bwana anataka akutumie ili ukaweze kuangalia mahali pamepomoka, ili ukaweze kusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo Yesu anahitaji mtu akamtumie ili ya kwamba aangalie mahali palipomoka. Katika kanisa kisasa tunaona ya kwamba yani kanisa la Mungu linayumbayumba, kanisa la Mungu limeingia giza, na Mungu anataka mtu ambaye anaweza akaangalia shida la kanisa. Ni mtu gani anaweza akaenda kanisani na akaangalia kanisa, aone ukame katika kanisa, aone mfupa mkavu katika kanisa? Ni nani ambaye anaweza kaa pale nyuma na akaangalia worship inaendelea, akaangalia preaching zinaendelea, lakini akaona ya kwamba hii ni usawa tu, yaani injili ile imeendelea ni ya usawa tu, ama ule uimbaji umeendelea ni ule wa kawaida tu, yaani ile roho ya dini, ile roho ya kawaida tu. Na huyu mtu akasema hapana, yule Mungu tunamtumikia hatuwezi kumtumikia namna hiyo. Ule mtu na akasimame na akasema ya kwamba inapaswa tukaweze kwenda kiwango kingine katika maisha ya kuabudu, na akasimame na akaweze kutumikia Mungu katika ile position iliyokwama. Ni nani anaweza akaangalia mji aone mji uko na giza pale kwa crusade ama pale kwa uinjilisti ama pale katika huduma ya walimu, aende aone watoto wamepotea hawana hekima, na akaweze kusimama mahali pale na akachukua hatua, akaweze kuchukua wale watu na akawafundishe neno ili watu wajue neno, ambaye neno ni nguvu ya Mungu. Ni nani ambaye anaweza akaangalia mji aone kama vile unaotembea unapata katika mji, unaona ya kwamba kuna vibao za waganga, kuna vibao za injili potofu, na mtu akasimame na akasema ya kwamba hapana, hii haitawezekana katika mji huu. Aseme ya kwamba nitainua watu wa maombi, nitainua watu ambaye ni shujaa katika neno la Bwana, tukaweze kuomba na tukaweze kuhubiri injili ambayo ni ya kweli, ambayo itabadilisha mji, ambaye itafunja ngome za giza, ambaye itafanya watu watubu na kusema kama ni Mungu kweli anakaa katika hao wapendwa. Jinsi Nebukadneza aliangalia akasema kweli kuna Mungu juu ya Shadrach, Meshach, Abednego waliosimama kitete na ushujaa, wakasema ya kwamba hatutainamia miungu zingine, kama Mungu hawezi akatuokoa, bali wacha tuangamie. Mungu anataka mtu shujaa kama Daudi alivyosimama kishujaa na akasema ya kwamba ataenda vile alivyo, akaambia mfalme, kwa sababu mtu akiwa na Mungu, mtu mmoja ni kama yani dunia yani mtu mmoja akiwa na Mungu hata akujiwa na jeshi dunia mzima, huyo ni mkubwa kuliko jeshi zote zikiwa zimeunganishwa dunia mzima. Kwa maana aliye na Mungu ni shujaa, aliye na Mungu ako na uwezo wa kuangusha nguvu za giza, ako na uwezo wa kubadilisha mji. Vile Mungu anaonena katika kitabu cha Ezekieli, yaani ametafuta mtu ambaye anasimamisha boma, ambaye mahali pamepomoka. Saa hii tunapoangalia tunaona ya kwamba tumekuwa maisha ya kawaida.
Ya kwamba hata ukiona chokora unaona hao watu hawafai, ya kwamba wewe unapita tu na uko na uwezo, lakini Mungu anataka mtu ambaye anasema, yani ni nani ambaye anaweza chukua au machokora wote au maviwete wote na kuwakusanyisha pamoja na kuwahubiria habari njema na kuambia kweli Mungu anaweza, Mungu anaokoa na kuwasafisha na kuwafanya wana katika ufalme. Mungu anataka mtu ambaye kama vile unaona katika nchi yetu ya Kenya na nchi zingine ya kwamba mtu anaomba kura, mtu anaomba apate cheo, apate mamlaka, na wanapoongea wanasema ya kwamba watabadilisha nchi, lakini anapoingia pale anaingia katika ile comfort zone. Lakini Mungu anataka mtu ambaye anaweza angalia mji wake ama maeneo yake, awe ni mzee wa kijiji, awe ni governor, awe ni MP, awe ni rais. Mungu anataka mtu ambaye anaweza kasimama asema hapana, mji wetu huwezi abudiwa miungu zingine kama Shadraka, Meshaki, Abednego. Mungu anataka mtu kama mzee wa kijiji anaweza kasema ya kwamba hapana, mji huu hautaweza kukaa katika mji wa giza, na mimi nataka nisimame na eneo yangu nikaweza kubadilisha my village. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anataka mtu ambaye anaweza badilisha kanisa. Mungu anataka mtu anaweza badilisha jamii. Kwa maana hata sasa hii unaona familia zinavunjika, familia zinafanya harusi na zinavunjika, lakini watu wanakosa hata mtu anaweza simamisha familia. Katika familia unaona familia kunakosa hata mtu anaweza ona mtoto huyu anapotea. Katika familia unaona hata mtu anaona familia inafunjika, lakini hakuna mtu ambaye katika hiyo familia anasema ya kwamba familia inafunjika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wamekuwa na ile roho ya kawaida, watu wamekuwa na ile roho ya familiarity, lakini Mungu anataka mtu anasimama na kuregesha kanisa la Mungu katika vile Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba Yesu amesimama malangoni, anabisha hodi ili anaangalia mtu yeyote ambaye anaweza mfungulia na ingie mahali pale. Nataka nikwambie mpendwa, ya kwamba kanisa tumefunga milango, ya kwamba ni kama mifupa mikavu, ni kama ukame. Nataka nikwambie mpendwa, nataka niwaambie mashemasi, wachungaji, wainjilisti, walimu, ya kwamba kanisa la Mungu anaangalia ndani, anaona ukame. Mungu anaangalia katika taifa, anaona ya kwamba watu wanateseka. Mungu anaangalia katika familia zetu, familia zinazidi kuisha, familia zinazidi kusambaratika. Ni kwa sababu shetani aliangalia na akaona ya kwamba akinguza familia zetu, akinguza mioyo yetu, maisha yetu itasambaratika. Lakini nani ambaye atasimama mahali pale na kuangalia zile area zimepomoka? Siku ya leo nataka nikwambie mpendwa unaonisikiliza, Mungu anataka uangalie eneo ya kwako. Mungu anataka umtumikie. Mungu anataka uweze kukumbuka mahali uliangukia na ukaweze kurudi katika njia zako, na ili ya kwamba ukaweze kuregesha mahali palipomoka, ukaweze kuwa kama Nehemia ambaye alilia Mungu akafanya fasting ili ya kwamba aone ya kwamba mji wa Bwana uko sawa. Anataka mtu kama Ezekieli. Mungu anasema anaona watu wamemwasi, wamefanya maovu. Anatafuta mtu ambaye anaweza hubiri injili ya ukweli na injili ikaweze kuwa sawa, na injili ikakuwa sawa. Kama saa hii tunaona ya kwamba saa hii tunakimbizana na injili ya prosperity, mambo ya dunia, lakini injili ya ukweli tumeweka kando. Nguvu za msalaba tumeacha kuhubiri injili ya nguvu ya msalaba, damu ya Yesu. Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Tumeacha hivyo, tumeacha kuhubiri injili ambayo ni ya uzima, injili ambayo ni ya Yesu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu. Injili tumeacha, wainjilisti tumeacha, walimu tumeacha. Siku ya leo nataka nikwambie mpendwa, angalia mahali ambapo pamepomoka na ukaweze kurudia Bwana, ukaweze kuangalia eneo ya kwako, ili tukaweze kusimamisha mji wa Bwana, tukasimamishe kanisa la Bwana, tukasimamishe maeneo ya kwetu, upande wa maombi, Upande wa neno, upande wa kutumikia Mungu wa kila area, Bwana anataka mtu asimamishe. Kwa hivyo ni kwako leo ukaweze kutafakari katika kipawa chako, katika area kwako, ukaweze kusimamisha area kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka akutumikie, akutumie. Mungu anasimama mlangoni, anabisha hodi kwako aweze kumfungulia, lakini anapotazama watu wamefunga mioyo, watu wanachukiana, watu hawajali wengine, watu wanalala njaa, watu wako tu. Huwezi ambia mtu ya kwamba it shall be well akiwa amelala njaa. Akikwambia ninataka unisaidie na uniombee, muombee, na kama uko na mia mpatie. Ya kwamba ile neno Paulo anasema ya kwamba tuweze kusaidiana katika matendo. Yesu anasema unapopea mwingine nguo, hata yeye yani itakuwa ni kama ni yeye Yesu mwenyewe utakuwa umevalisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuweze kuhubiri injili kwa matendo, tuweze kusimamisha boma. Sijui naweza nikaeleza namna gani, lakini nataka nikwambie mpendwa unaonitazama, ukiwa mahali pale mbali, ukiwa kwa gari, ukiwa kwa nyumba yako, ukiwa nyumbani kwako, kama familia yako iko na giza, kama mji wako uko na giza, kama kanisa yako haiendi sawa, angalia ni wapi pamepomoka. Ukiona kanisa watu wanazidi kutoka na kuenda, ukiona wewe ni mkubwa mahali fulani na Mungu amekupatia uwezo na ulisema ya kwamba utawatumikia, na uone wale watu wanazidi kusambaratika na kuwa katika hali ya shida. Kuna shida mahali pale, Mungu anataka ukaweze kusimama katika eneo kwako, katika pengo, ukaweze kurudisha eneo ya kwako kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo Yesu amesimama malangoni na anataka akutumie, anataka umtumikie. Kwa hivyo wacha Mungu aitwe Mungu unapochukua hatua, wacha Mungu aitwe Mungu unapoomba Mungu akusaidie, na kama hujaokoka tubu dhambi zako ukaweze kurudia katika njia za Bwana, na Mungu akaweze kutumikia, akaweze kukutumia na umtumikie. Kwa hivyo Mungu akubariki sana na akutende mema siku ya leo. Barikiweni sana mnapochukua hatua katika taifa, katika dunia, katika eneo kwako, katika kanisa la kwako. Angalia eneo kwako ukaweze kurudia Mungu na kusimama katika pengo ambao Mungu anataka ukaweze kuregesha, na Mungu akubariki. God bless you so much. God bless you so much. God bless you so much. Wacha nikaweze kubariki na maombi. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa maana lako inasema ya kwamba wewe umesimama malangoni, unabisha hodi, unataka mtu akaweza kufungulia. Umetazama kwa pata milango imefungwa. Ninaomba ya kwamba Mungu, wale wanaonitazama, wale wanaonisikia, Bwana ukafanya msako ili ya kwamba watu wakasikie sauti yako na kufungua milango yao ili uingie ukule na wao, Yesu Kristo, ili waweze kuwa pamoja na wewe mali Yesu nasema uko katika kiti cha enzi. Siku ya leo, wakati huu naomba ya kwamba Bwana ukaweze kutusaidia, ukaweze kuangalia areas iliyobomoka, ukaweze kuangalia mahali kulio na shida, ukaingilia kati Bwana. Mungu bariki kila moja, bariki kila mmoja ambaye anakuhitaji, aliye na shida, mgonjwa, aliyofungwa mateka na shetani, yule ambaye asiyojielewa akapata kuelewa katika jina la Yesu. Ninaombea neema na baraka, kibali juu ya maisha yao, na hata mali milango ya giza ambayo imefunguliwa na ifunga kwa jina la Yesu. Mali utawala wa giza ambao unatawala na ufunja kwa jina la Yesu. Mali ambao kuna sauti za kuzimu na za shetani zinainuka, watu wasifungue macho ya rohoni, watu wasifunguke masikio ya rohoni. Bwana, ninakamata mateka hizo nguvu, ninawafungua mateka waliofungwa na shetani Katika jina la Yesu na nena ushindi, na nena baraka, na nena neema. Bwana, siku ya leo Bwana tenda mema, bariki wote, wabariki na ukaweze kuwafikia na kuwatembelea. Asante kwa siku ya leo juu ya kanisa ile Grace Community Chapel tunapotembelee na hata tukakuwa.